Karibu sana, tuko hapa leo, siku nyingine nzuri, tunaendelea na simulizi ya brother hapa ambaye aliwahi kueleza, alipita hapa muda sio mrefu, na juzi nakumbuka nilipost video kwenye YouTube nikasema kama kuna mtu anataka kumuuliza swali lolote basi aulize, alafu yeye atajibu. Kwa hiyo yuko hapa na yuko tayari kwa ajili ya kujibu maswali yako, na mimi naenda moja kwa moja kwenye maswali. Mtu wa kwanza kuuliza ana jina lake hivi gumgumu kidogo, lina mambo mengi sana. Kwa ngoja tu mimi niulize swali lake. Anauliza hivi, anakuuliza swali sawa? Unasikia?
Ndio.
Anauliza hivi, mimi nauliza ile nyumba ya marehemu baba yake aliyomwacha yule dada yake mchawi na mashamba, pia ile nyumba aliyokuwa anakaa dada yake walotoka baba mmoja na mama mmoja, akamtoa kafara uchawini. Je, hizo nyumba na hayo mashamba yapo au vilichukuliwa vyote?
Ndugu mtangazaji, mimi nimshukuru sana bwana kwa kuuliza swali kama hilo, na mimi majibu yake nitampatia.
Okay.
Kumbuka mimi ni miaka mingi sana tangu niliondoka pale na kwenda kuishi ndani ya Kongo, baadaye kuzimu. Hapo katikati imepita miaka mingi sana.
Okay.
Maana kumbuka wakati bado niko huku kijijini, pale alipokuwa akiishi dada yangu ndiye mkabidhi ile nyumba na yale mashamba ya mzee wangu. Kumbuka hapo mimi ndo nilipoanzia kuingia kwenye swala la uchawi, maana nilikutana na binti mmoja pale, nadhani nilimsimulia ndani ya story, mpaka kuingia huko ikanipelekea mpaka mimi kuingia kuzimu.
Sawa. Aha.
Lakini niliporudi nilikaa kama ndani ya wiki mbili.
Wiki mbili.
Yeah.
Uliporudi wapi?
Niliporudi mimi kutoka kuzimu, yani kujijua sasa nimekuja kwenye ulimwengu wa binadamu, nimerudi kwetu nyumbani.
Kipindi kile upo kwenye kazi au ni kipindi kipi?
Ni kipindi hiki niliporudi baada ya miaka mingi kurudi.
Aha.
Yani nimerudi nikiwa na katika hali yangu hii unaiona.
Hii shida ya ulionayo.
Hii shida nilionayo hii. Maana mimi nilikuwa naamini kwamba sasa kama nimerudi kila kitu bado kwangu kitakuwa kiko sahihi. Lakini ikawa sivyo. Maana ni miaka mingi imepita.
Ndio.
Kwanza nilipata mtu nikawa nimemwagiza kule, nikampa ramani, nikamwambia bana, ukifika Magu panda gari zinaelekea sehemu moja panaitwa Shibiri. Bana, ukifika huko mzee wangu mimi alikuwa ni maarufu sana. Kwa hiyo ukifika ukiuliza tu
Aha.
watu watakuonyesha mji wake. Na pale ukienda utamkuta kuna dadangu nilimwacha hapo miaka ya nyuma sana, ndio nilimkabidhi kila kitu. Basi mwambie auze hata shamba moja ili apate kukupatia kiasi cha fedha uje unichukue mimi unipeleke nikaishi kule.
Ndio.
Lakini yule bwana alipoenda kule, matokeo yake aliyorudi nayo majibu kidogo yalinifadhaisha, sikutaka kuamini kwa haraka haraka.
Majibu gani alileta?
Aliporudi yule bwana akaniambia, bana, pale uliponielekeza ni kweli, nimefika kwenye ule mji, lakini mandhari ya pale sio kama jinsi ulivyokuwa unasimulia wewe. Ina maana pale imebaki jina tu, pale palishagauzwa na yule dada yako mwenyewe hajulikani halipo, yani hajulikani.
Hajulikani alipo.
Na hata mashamba hayo unayosema bwana, kwa kweli nimejaribu kuulizia kwa wenyeji wako, wanasema yale yalishagauza kila kitu. Basi baada ya yule bwana kurudisha majibu kama yale, kwa kweli nilikata tamaa ya maisha. Maana nilijua kama endapo yule bwana atarudisha majibu mazuri kwamba ndio pale ndio tumaini langu. Sasa kwa sababu jibu lilikuja kama lile, kwa kweli nilikata tamaa maisha, maana nilijiona kwamba sina tena msaada wa aina yoyote ile. Lakini nashukuru Mungu, maana tangu mtangazaji wewe umekuja kunioji, nimepata baadhi ya ndugu zangu ambao wenye chochote kile Ananisaidia. Na wewe pia unatazama hiki kipindi kwa sasa hivi, wewe ndio ndugu yangu nayekutegemea kwa msaada wako. Bado moyo wangu mimi hauna tumaini kabisa, japokuwa kuna wengine wananifariji, wananipa moyo, wanasema uko katika ulimwengu, jione kama ni mwanadamu, hatuwezi kukutenga, na imani kweli hamwezi kunitenga. Mimi niwaombeni tu muendelee kuwa na moyo huyo, na nyinyi ndugu zangu muendelee kunisaidia na hali yangu nilionayo hii, kwa sababu sijiwezi, ndo
Sawa.
naanza jamani, maana natamani hata siku moja na mimi nipate kusimama niwatembelee ndugu jamaa.
Ndugu wenyewe wapo au walishaisha?
Hapana, mimi ndugu zangu ni hawa wanaotazama hiki kipindi, wanaweza kunifariji, wengine wananipigia simu na kunifariji. Hawa ndio naowatazama kama ndugu zangu. Kwa kweli mimi ndugu kama ndugu kwa kweli sina.
Sawa. Ehe, sawa.
Lakini mtangazaji,
Sasa kuna swali, ehe.
kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nizungumze hapa katikati, maana kwenye historia ni mambo mengi sana nilieleza, lakini kuna baadhi ya mambo mengine ilibidi niyaweke kando.
Ndio.
Pengine nilikuwa naogopa kuyaongea kutokana na hofu, naweza nikamgusa mtu, naweza nikamzungumzia mtu. Najua wengine wapo
Ehe.
walikuwa wakija tukionana ana kwa ana, najua hata japokuwa wengine wako mbali. Nilikuwa nataka nielezee hapo katikati, kuna baadhi ya vitu nilivyoviacha, au wewe ulikuwa unaonaje, labda nielezee, au kuna maswali mengine bado yapo unataka kuniuliza.
Maswali yako mengi yanazidi 100, lakini kama kuna vitu ambavyo uliviacha basi utueleze kwanza ili tuanze kurusha hivyo, then pengine kuna maswali mengine yatakuja yatapatikana zaidi kupitia hicho ambacho utakiongea, ili maswali yawe mengi na uje uyajibu yote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tuelezee na hayo mengine ambayo haukuwahi kutuelezea.
Basi mimi nashukuru mtangazaji, ngoja nichukue fursa hii ili kuna baadhi ya vitu vingine nipate kuelewesha watu na wapate kujua.
Ndio.
Unajua, katika hali ile niliyokuwa nayo wakati ule na nguvu niliyokuwa nayo, sio kwamba kuna sehemu zingine ambazo nilikuwa nikienda labda kufanya matukio kwamba kila mmoja labda nilikuwa naweza kumudu, japokuwa na nguvu nilikuwa nayo ya kutosha. Kuna baadhi ya wachungaji ambayo imani yao kweli ipo na imesimama, ni mchungaji kweli na imani imesimama, na ndio maana ukaambiwa siku zote hakuna mchawi ukamkuta ni mchawi tajiri, au ukamkuta ni mganga katajirika.
Ndio.
Ukimkuta mganga katajirika, basi hujua ni mganga tapeli.
Okay. Ni mganga tapeli.
Huyo ni tapeli. Maana waganga wengi mali zetu sisi huwa zina kadhi maalum, na hasa zikiwa mali za maelekezo. Uganga wako umepewa kwa nguvu za maelekezo, hasa nguvu za giza.
Yeah.
Watu wa kuzimu hawakupi kitu chao hivi hivi, anakupa kitu chake na kwa sababu maalum,
Sawa.
na siku unapojitoa kwake au siku anapokutoa kwake, basi kila kitu kinabaki kwake,
Anabaki navyo.
anabaki navyo. Mimi nilikuwa nikikutana labda na mchungaji ambayo imani yake imesimama kabisa, najua ni imani imesimama na imejiweza,
Yeah.
ulikuwa unaweza ukaingia kwenye mji wako ukashindwa kutoka.
Aha.
Nakumbuka nishaye kwenda kwa mchungaji mmoja ambao kwake yeye alikuwa vizuri bana, nilikaa pale ndani ya siku mbili na nilikuwa nikimbembeleza sana ule mchungaji sana, na kuna vitu vingi sana alivyoniomba kwangu mimi, kwa sababu nilikuwa navyo na vilikuwa ndani ya uwezo wangu, ilibidi nifanye vile.
Yeah.
Nilihitaji kiasi cha pesa, nami nilienda nikatoa ng'ombe wangu, vijana wakaenda wakauza, nikampa ili kumaliza ule mzozo.
Yeah. Okay. Sawa.
Lakini hiyo huwa sisi kama sisi huwa haituchukulii muda sana kwamba kusema nimetoa kile labda roho iniume, hapana. Kwa sababu kile kinakuwa kiko ndani ya nini? Ya kazi yangu ndio kwa naifanya.
Sawa.
Maana nakumbuka hata kuna mchungaji mmoja alishakuja kwangu, alitaka kufungua kanisa. Nilimwambia naweza nikakupa unachokitaka. Lakini je, wewe unaweza kunipa nachokitaka?
Ndio.
Yule bwana aliniambia kwa sababu nahitaji uchungaji, naweza nikakupa unachohitaji wewe na wewe unipe nachokitaka mimi.
Sawa.
Lakini kuna siku huyo mchungaji alipokuja baada ya kumwagiza hivyo vitu, aliporudi alikuja na mambo mawili tena. Na wakati huo mimi nilimwambia jambo moja tu, kwamba anipe nachokitaka. Lakini aliporudi option yake ya kwanza kabisa akanambia, unajua bwana mganga, mimi kweli nataka uchungaji. Na nataka uchungaji wangu mimi niwe nikifanya muujiza kila wakati napokuwa kwenye madhabahu yangu pale, ili watu wapate kuniamini zaidi. Na pili,
Ndio.
naposema watu watoe sadaka ya aina fulani, basi iwe hivyo. Nikamwambia hilo linawezekana, lakini kwa sharti moja tu. Nikisema niingie share na kanisa lako, nikitazama hapa kuna baadhi ya masharti hutayaweza. Akaniuliza ni masharti gani hayo na labda unataka kuniwekea? Nikamwambia cha kwanza, wewe ni mchafu. Yule bwana alisimama.
Alisimama?
Alisimama. Akajikagua vizuri, akajiangalia. Kwa kijana mmoja anajipenda sana. Akaniambia, mbona mimi niko msafi masaa yote na moyoni mwangu niko safi? Nikamwambia hapana, sio kama unavyosema wewe uko safi. Ila mimi nikikuangalia hapa kuna baadhi ya matukio unayofanya sio sahihi. Na hata kabla kufika kwangu mimi kuna sehemu mbalimbali umeshapita na wengi wameshakuchafua. Akaniambia kwa nini nafanyeje? Nikamwambia ninahitaji nikusafishe kwanza. Alafu pili sasa tuingie mimi na wewe kwenye kanisa lako.
Ndio.
Tuingie share. Alikubali. Basi nikamwambia kesho saa 12 wakati jua linataka kuzama mimi nitakuja.
Asubuhi jioni.
Jioni.
Sawa.
Akaniambia nimetoka mbali sana mpaka kufika hapa. Sasa wewe utafika vipi? Nikamwambia mimi nimekwambia ikifika jioni jua linapozama tu mimi nitakuwa nishafika. Basi kweli yule bwana aliondoka. Baada ya kuondoka kesho yake tu ile saa 12 mimi nikawa nimeshafika. Alishangaa nagonga hodi nyumbani kwake na kujua mimi nimefika fika vipi pale. Alipofungua mlango akanikuta. Hakuamini. Nikamwambia ndio mimi. Basi ingia ndani. Nikamwambia sehemu hii nikiitazama hakuna uwanja wa kusema wewe utanunua ujenge kanisa. Hakuna sehemu ya kusema wewe utaweka mkutano kwamba watu waje kwa wingi sana. Yule bwana akanambia, unajua mwana mganga, mimi nikwambie, kwa sisi huku tunatafuta kula kutumia njia aina mbalimbali. Ndio maana mimi nilikuja kwako pale nikakwambia nataka kila naposimama kwenye madhabahu basi kile nitakachokifanya kiwe cha muujiza na ili watu waniamini.
Na hata nitakaposema sadaka ya aina fulani, basi watu waweze kutoa bila kusita.
Watoe sana.
Watoe sana. Nikamwambia basi acha nikufumbue macho. Kuna sehemu nyingi sana hapa ambazo wewe unaweza ukafungua kanisa. Na pili, hizo sehemu watu wengi wanazitumia kama ukumbi. Basi wewe unaweza ukatafuta sehemu mojawapo ambao unajua kabisa huu ni ukumbi mkubwa na ukakodi ukawa unalipia. Akanambia uweze kunitafutia wewe? Nikamwambia hapana, tafuta wewe alafu kisha papata mimi niambie nitakuja. Baadaye mimi nilitoka nikamwacha yule bwana pale. Basi nirudi. Nilikaa kama siku tatu yule bwana akawa amekuja. Lakini alionekana ni mtu mwenye hofu sana. Nilimtoa ile hofu haraka haraka nikamwambia unaogopa nini?
Aliogopa.
Aliogopa. Akaniambia mzee, unajua na maisha magumu sana naoishi katika hali nilionayo. Na katika uchungaji wangu nilionao nimejifunza tu kutoka kwa bwana mmoja naye huwa ni mchungaji. Lakini sasa nimechoka kula kupitia mgongo ule bwana, nataka nile mimi kama mimi. Basi yule bwana nilimchukua, nikamuingiza ndani, nikamwambia ile sehemu ndio kwambia umeipata? Akaniambia ndio nimeipata. Basi yule bwana nilimkalisha kule ndani.
Ndio.
Alishangaa nivuta kilago, tukakaa pale kwenye kilago. Akafanya mambo yangu pale. Nikamwambia una moyo? Akaniambia ninao. Nikamuuliza tena kwa mara nyingine una moyo?
Yeah.
Akaniambia ninao. Basi nikamwambia hiki nitachokifanya hapa, basi naomba iwe siri yako. Na endapo utasema sehemu yoyote ile, basi mimi sitakusaidia chochote kile. Basi yule bwana alishangaa pale kwenye kile kilago, kile kilago kinanyanyuka mzee. Kilinyanyuka tu shasha. Pita kwenye dirisha tukatoka. Tukiwa hewani yule bwana anataka kuniuliza swali, nikamwambia hii ni siri yako. Basi tulienda paka sehemu husika pale, tukafika paka ndani kwenye ule ukumbi, nikautazama ule ukumbi, nikamwambia hapa ni mahala sahihi. Sasa nakupa sharti moja tu. Kwa sharti moja tu. Akaniambia lipi hilo? Nikamwambia ukitaka tufanikishe hapa, wewe uko tayari kutoa kafara la ndugu yako? Akanambia ndugu? Nikamwambia ya. Akanambia mganga, sijawahi kuua. Nikamwambia hakuna pesa iliyo halali. Ukitaka pesa halali kwenye dunia utachoka sana na utahangaika sana. Ukitaka pesa ya haraka haraka kama unaitaka wewe, basi tafuta pesa kumwaga damu. Hiyo kwako itakuja mapema sana. Akanambia sasa pesa ya kumwaga damu na uchungaji wapi na wapi? Nikamwambia ndio hivyo. Usimuone mchungaji akasimama kwenye madhabahu pale anafanya hivi anafanya hivi ukaona ni mchungaji kweli anafanya miujiza. Wengine hapana. Wapo pale kutafuta noti. Kama uko tayari wewe niambie. Nilimwona mchungaji akashusha pumzi. Akanambia bana sitaweza. Nikamwambia basi wewe hauko tayari.
Sawa.
Nikamwambia laiti ungefanya hivyo, basi mimi hapa ningekufanyia kitu. Huu ukumbi unauona huu, wanakuja kukodi watu wa aina mbalimbali, wanajaa kwenye masherehe. Unavyoona masherehe yanafanyika hapa, watu wanajaa, hata wengine wanakosa pa kukaa. Basi ndivyo watu wangejaa hapa kwenye ibada zako, na wala hata usingeamini, na hata wengine wangekuwa nakusubiri nje huko. Nilimwambia litafakari hilo, na hiki ndichokifanya mpaka leo nimefika hapa, basi iwe siri yako, na endapo nikisikia popote pale, basi adhabu nitakayokupa utaamini hata wewe. Baadaye nilitoweka pale, nikamwacha yule mchungaji kule ndani, nimeondoka.
Sawa.
Lakini mimi nilimuongelea vile kama kumtisha tu, maana cha kwanza si binadamu ni waoga. Ukitishwa na mtu ni mganga na sifa zake unazijua, lazima uogope. Basi yule bwana alikaa kama siku tatu ya nne tena alikuja. Akaniambia, bwana mganga, mimi niko tayari ile swala. Nilicheka sana. Baada ya kupima imani yake ile, nilicheka sana. Nikamwambia basi kama ni hivyo umefaulu. Nikamwambia unaweza kuleta picha ya ndugu yako huyo? Akaniambia ndio. Alileta ile picha. Baada ya kuleta ile picha, mimi sikuwa nazungumza kwamba yeye atoe kweli kafara, ila niliongea vile nijue kweli kama kaja kwetu na dhamira hiyo anaweza akaimili, maana asije kuwa yule tu tunampa vitu alafu mwisho wa siku anatoka. Basi ilifanyika vile. Yule bwana kesho yake mimi nikatoka naye pale, njia tuliondoka nayo ni ile ile mpaka kwenye ule ukumbi. Nifika kwenye ule ukumbi pale, nikamfanyia mambo yangu yote. Nikamwambia basi kesho utakuja nikutawaze na kukabidhi mikoba yote, ili utakapoenda kusimama pale, basi kila mmoja akubali wito wako na maneno yako, na kila mtu atasadiki.
Sawa.
Na kweli yule bwana mambo aliyokuwa akiyafanya pale kanisani ni mambo ya miujiza sana. Na yule bwana ni maarufu sana, anajulikana sana.
Anajulikana sana.
Anajulikana sana. Yuko ndani ya Tanzania hii. Anajulikana sana.
Okay.
Na hata kuna mwingine ni mwanamke naye ni maarufu sana. Mara nyingi sana alikuwa akija.
Sawa.
Na yeye pia mambo yake kwa kweli sio mabaya. Na kwa sasa mimi nilivyo hivi, sema sijapata tu ule wasaa wa kusema nikae nitembee tembee labda nizunguke zunguke maeneo. Ni vitu ambavyo vingine nakuwa naviogopa kutokana na kuchukua tahadhari mimi kama mimi. Huwa sipendi sana kuwataja watu majina. Jamani, mimi nilikuwa nawaombea tu watazamaji wa hiki kipindi. Msiwe na maswali mengi sana ndani ya vichwa vyenu kujiuliza kwa nini huyu hakutaka kuwataja majina. Hiyo ni kwa ajili ya usalama wangu mimi. Mimi nimerudi kwenye ulimwengu na mambo mengi nimeacha, na sasa nafuata njia iliyonyooka tu na kuwategemea nyinyi ndugu zangu mnaonisamini, mnaonijali, na bado nazidi ni kuomba misaada yenu nyinyi mpate kunisaidia. Lakini nawadokezea yale mengine ambayo hamkuwahi kuyasikia kutoka kwangu.
Nawapa yale mengine ambayo hamkuwahi kuyasikia ili mpate kuyajua. Nguvu za giza ni hatari sana jamani. Nguvu za giza ziogopeni sana. Kama wewe umeamua kumcha Mungu, basi mche Mungu kweli kweli. Tembea na Mungu ndani ya moyo wako. Kama umemshikilia Yesu, basi shika kweli kweli. Binadamu hatupendani sisi kwa sisi. Sisi kwa sisi hatupendani. Kumbukeni mimi nilikuwa naagizwa tu. Kuna baadhi ya matukio nilikuwa naweza nikifanya, sio kama nilikuwa nafanya kwa kutaka. Nilikuwa naweza nikafanya tukio lakini roho yangu ikabaki inauma sana. Nilikuwa naweza nikafanya jambo lakini roho yangu ikabaki inauma, nikabaki nanungunika, hivi ni mimi nimefanya hiki? Hivi ni mimi kweli nimefanya hiki? Nilikuwa nakuwa sina jinsi, maana ile swala lilikuwa limeshatokea na nimejikuta nimefanya. Ile nguvu ya wale mabwana kuna kitu walikuwa wanaweza kama vile wakikulisha wewe, lazima ukatimize ile jambo. Ni lazima utoke ukafanye tena kwa kutaka wewe mwenyewe, moyo wako tunaona shangaa na kusukuma, da, kuna kitu nataka nikakifanye sasa hivi. Na kwa unajikuta umefanya, lakini then kwa ikifika usiku labda nimekaa ndo naanza kukumbuka yale matukio. Roho yangu ilikuwa inauma sana sana. Yaani kiasi kwamba nilikuwa najiuliza mimi ni mwanadamu nimefanya vile au sio kama nilikuwa sijutii jamani, nilikuwa najutia. Unaona nimemtoa mwanadamu mwenzangu. Sio kama nilikuwa napenda, ni kitu ambacho tayari nimeshalazimishwa. Kosa kubwa ambalo hamtaki kulifanya, nawaambia kabisa, usije kujaribu kutafuta pesa za kumwaga damu. Hiyo nawaambia kabisa ndugu zangu, mkisema muingie huko, basi jijue wewe tayari umempa ibilisi nafasi ndani ya moyo wako, na atakutumikisha jinsi anavyotaka yeye. Yaani ukijaribu kumwaga damu tu, hilo ni kosa la jinai. Mimi hapa nilipo paka nashukuru Mungu kama nimerudi kwenye ulimwengu. Mpaka nikaa nasema kwa sababu nilikuwa nikikaa nikifanya jambo, roho ile ikiniingia najuta sana. Na Mungu ndo kaamua kunirudisha, labda nije niwape nyinyi somo kama hili mpate kuelewa. Jamani, kama ni kazi ya kutafuta pesa basi tufanyeni kazi zingine tu. Tusifanye kazi ya kumwaga damu. Hata mimi kuna wakati mwingine nilikuwa nikiambiwa bana, huyo mpe utajiri wa fulani labda hauwe ndugu zake wote. Roho yangu ilikuwa ikiniuma. Nikikumbuka hata mimi sina ndugu, niwateketeza ajili ya upumbavu wa kutafuta fedha kama hizi. Leo mwisho wa siku mimi nimekuja kuishi kwenye himaya ya watu. Kumbe tamaa mbaya sana. Hasa sisi vijana tamaa ni mbaya sana. Msijaribu kutafuta vitu ambavyo mnakuwa viko juu ya uwezo wenu, vinawadhidi. Utafanikisha, lakini majuto yake ni makubwa sana. Tujaribuni kutafuta vile vitu ambavyo vinaweza vikatusaidia kwa wakati uliopo, hata kama ni kidogo, lakini tuvumiliane navyo hivyo hivyo, sababu ulimwengu huu kuna mazuri, kuna mabaya. Mimi sikatai. Kuna wanadamu wazuri, kuna wanadamu wabaya.
Hilo sikatai. Ila kama wewe unaangalia hiki kipindi cha Davistar, mimi naomba ujifunze kupitia kwangu na hili iwe somo kwako. Nitakuelezea na matukio mengine ambayo niliacha kuyasimulia wakati hapo nyuma, ili upate kujifunza vingi na ujue. Solution ya ile swala, yule bwana niliamua kumwambia vile yule mchungaji kwa sababu niliambiwa nipime imani yake, na kweli nilipima imani yake, na akaonekana kweli ni mtu ambaye yuko tayari kufanya lolote lile. Basi nilimtengenezea pale. Baada ya kumtengenezea, zile siku nilizompa arudi, na alirudi. Baada ya kurudi, nilimpeleka kule kwenye kile kisima. Kumbuka kile kisima kilikuwa na mambo yote. Nilimuingiza mle. Yale maji yalikuwa na uwezo wa kunionyesha. Yaani ukiingia tu yanakupima, yanakujua yeye wewe uko tayari kufanya lolote lile na moyo wako umedhihirisha kufanya kitu fulani. Na kama wewe ni mtu ambaye umekuja kunikejeli, yale maji yalikuwa yakinionyesha. Ndio maana kuna mwingine alikuwa akija, akiingia mle, akienda afanikiwi kamwe. Atarudi tena, bana mzee ni 1 2 3. Sio kwamba nitasita kumsaidia. Nitamsaidia, lakini sio kwamba kumpa vitu vyenye mafanikio. Tena nitampa vitu ambavyo vinaenda kumnyong'onyesha, kwa sababu kaja dhamira yake ni kwamba aingie afanikishe alafu baadaye atoke. Kwa hiyo yale maji yalikuwa yakinionyesha kitu kama kile, uwezo wa kumsaidia yule mtu ulikuwa ni ngumu. Na yale maji kweli yalikuwa yanasafisha, na yale maji watu wengi wanayatumia sana. Hiyo mimi sifichi. Mtu anakwambia nimesafiri, mtu sijui nimeenda Nigeria, sijui mtu wapi. Top ya yale maji ni hapa. Watu walikuwa wakija na wapa.